Singida tumebahatika kuwa na madini mbalimbali, lakini yanayoshika kasi sasa hivi ni dhahabu. Kwa hiyo tumeongeza mapato ya serikali kutoka shilingi bilioni 4.8 2020 21 mpaka bilioni 24 kupitia matozo mbalimbali katika sekta ya madini, lakini tumeweza kuongeza leseni za wachimbaji wa kati, wakubwa na wadogo. Tuna mgodi mkubwa wa Shanta ambao unajulikana, lakini tuna wachimbaji wadogo zaidi ya 180. Wote hawa wanafanya kazi ya kuchimba, dhahabu inapatikana. Tuna maduka mawili kwa maana ya masoko ya kuuzia dhahabu, lakini tuna vituo vinne ambavyo vinafanya biashara ya madini haya ya dhahabu. Kwa hiyo na yenyewe tunaamini jinsi yanavyoendelea kushamiri basi yataunyanyua sana kiuchumi mkoa wa Singida. Lakini nikienda kwenye swala zima la nishati, hapa nikianza na umeme, umeme vijijini tumemaliza vijiji vyote 441 kwa asilimia 100, na sasa tumehamia kwenye vitongoji. Vitongoji vyetu 1052 vina umeme na sasa hivi mkandarasi yupo anaongeza vitongoji 120. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 46 vitongoji ni tayari na hivi vingine vilivyobaki tunaendelea navyo kufikia umeme. Kwa hiyo inayo ni kazi kubwa sana. Kwenye ilani tuliahidi vijiji, lakini sasa tumeshaenda mpaka nusu ya vitongoji vilivyopo. Kwa hiyo na kazi inaendelea, lakini pia na sisi hatuko nyuma katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha wananchi wetu wanatumia nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais wetu ni kinara Afrika, kwa hiyo na sisi tuko naye bega kwa bega, tunahamasisha kupitia mikutano, matamasha, makongamano mbalimbali, na wananchi kwa kweli wamehamasika sana. Mkoa wetu wa Singida si rafiki sana kwenye kuni na mkaa kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo swala hili la gesi, umeme limekuwa ni swala zuri na ni faraja kwao, na tunaishukuru serikali imeshatuletea majiko ya kuanzia 30,111 na yanasambazwa vijijini kote. Na wananchi wamefurahia sana, tunaamini kabisa tutafanya vizuri. Tunacho kiwanda kidogo cha kusindika gesi pale Taifa Gesi, kwa hiyo pia hatutakuwa na changamoto ya refill. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa ambayo yanapatikana katika mkoa. Mkoa umeendelea kutumia TEHAMA katika utendaji kazi wake mbalimbali kuanzia ngazi ya vikao vya madiwani mpaka huku juu mkoani, na tumekuwa na mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia kuendesha shughuli za serikali ambayo imeleta tija kubwa sana. Lakini mkoa pia hatuko nyuma kwenye swala zima la michezo na utamaduni. Singida tuna tamaduni zetu nzuri sana, tunacheza sana ngoma, tunaimba sana, lakini wote mnafahamu Singida Black Star tuko kwenye nne bora, tunaelekea kwenye namba 1. Kwa hiyo wale ndugu zangu wa Simba na Yanga mkae mkao kula kwa msimu unaofuata, lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Ni timu ambayo imeanza lakini imefanya mambo makubwa sana. Na sisi tunaendelea kuunga mkono wenye timu kwa maana inatupa burudani katika mkoa wetu, lakini pia ni chanzo kikubwa cha mapato kwa wananchi. Wanapokuja timu hizi kucheza mbalimbali, basi wananchi wamekuwa wakipata fursa kubwa ya kulaza wageni, kuwalisha, kuwasafirisha. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana. Lakini vivyo hivyo tunaendeleza vilabu vya ndani. Tuna timu zaidi ya 8 kwa miaka 4 mfululizo zinashiriki ligi ya wanawake pale Singida. Tunamshukuru sana mstahiki meya wa manispaa ya Singida, amekuwa kinara kwenye hili, anaendeleza hizi timu zinashindana na tunaibua vipaji kweli kweli. Lakini tunaye icon ya Singida kutoka pale kijijini Mtinko, lakini huyu mwanadada Aisha Masaka sasa hivi tunazungumza yuko Uingereza, anachezea ligi ya wanawake kule Uingereza, wote mnamfahamu. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa sana katika swala zima la michezo. Lakini kwa kumalizia, sasa tunajiandaa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayokuja. Tayari utekelezaji ilani imeshazinduliwa na kwa kweli imekuja na mambo mazuri ambayo yanaenda kufungua zaidi mkoa wetu wa Singida. Kwanza ni kwenye swala zima la kuendeleza hizi barabara ambazo zilianza kujengwa, lakini wote mmesikia SGR sasa itafika Singida mjini manispaa. Hii ni fursa kubwa na tunaenda kujenga upya uwanja wetu wa ndege wa Singida.